Yes, bana, hii hapa ni MT Tiger TV kama kawa kama kawaida, mtangazaji wako naitwa Alpha OG, Alpha Maunyama, niko hapa. Ya, niko na moja kati ya bidada ambao wanapatikana hapa kwetu Georgia. Kama mnavyomuona ni pisi, pisi kali sana ile hapa. Pisi kama pisi. Ya, siku ya leo bana anakuja kumtembelea. Ya, ni moja kati ya mdada ambao hapa kwetu wako vizuri, japokuwa sasa hivi ni mama, sasa hivi ana kama watoto wangapi? Lakini ya wawili, lakini yuko vizuri kama pisi tu ambaye hajazaa.
Wawili.
Sasa hapa kwa siku ya leo kuna mambo mawili matatu ambayo tunataka tuzungumzie. Kabla ya yote kwanza, atakwenda kujitambulisha majina yake, anaitwa nani na wadau wake mtamfahamu kwa namna moja ama nyingine. Yes, dada, mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Mzima lakini uko fresh?
Kama kawaida. Sana.
Yeah, watazamaji wanataka kujua majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Nandy, ndio jina langu linalojulikana. Ya, niko hapa Georgia, naishi na mume wangu na nina watoto wawili, naishi na familia yangu kifupi.
Kwa hiyo unaona waambie mazee kama unaishi na mume wako hutaki mambo mengi ya.
Sitaki kubaniwa sana wala kubanana sana.
Kwa hiyo hutaki watu wa kuomba namba au sio?
Sitaki. DM zipunguke.
Yes, kama mnavyosikia anaitwa Nandy. Ya, siku ya leo bana ni sikukuu yake, tunaweza tukasema birthday. So siku ya leo tulikuja kumtembelea tujue moja mbili tatu ambayo anatuandalia kwa siku ya leo. Ya, kama mnavyomuona anaitwa Nandy. Kama mnavyomuona tu wenyewe ni pisi kali, pisi kabisa yani. Linasimama. Angalia chuchu. Bado ziko saa 6 au sio Nandy? Tunataka kujua kwanza unatuandalia kitu gani kwa siku yako ya leo ya birthday. Wewe kama wewe.
Service imekaa kona zote, ukiwa utumii vitu vyetu.
Yeah. Vitu gani? Labda pombe.
Ya, kuna kinywaji cha kupoza tu.
Yeah. Naona hata na mimi pia naona umeniandalia au sio?
Ehe, kwa sababu we haupigi hivyo vitu. Kuna nyama choma jamani, wali wa kupenda wali ipo, mandazi yapo, ni wewe tu, kila kitu.
Yes. Ndio. Yaani umewaandalia vitu vikali. Kwa hiyo unawaambiaje watu ambao labda hawakupata bahati ya kufika hapa siku nyingine labda kama hivyo ikitokea?
Oh. Kwa siku nyingine watarajie kuja kwa sababu wamekosa vitu vingi sana.
Yes.
Ya vibe wamekosa ya usiku wa leo.
Mbona mmoja kati ya watu ambao hatujawaona hapa ni marafiki zako wale ambao labda uko nao karibu. Maana kuna vijana hapa wanakuja kuvizia mademu lakini hawajaona. Sasa unaweza kutuambia kitu gani?
Marafiki zangu wengi sana waliogopa kwa sababu ni usiku. Ya, na mimi siwezi kutia sherehe mchana hapana, maana mimi ni mtu mzima.
Yeah.
Ya.
Usiku ndo vibe vibe.
Vibe sana.
Au sio?
Ya.
Yes. Tunataka kujua kwanza labda unaweza kutuambia mume wako anaitwa jina gani? Mume wako kama mme kama mme. Yeah.
Mume wangu anaitwa Shaz OG.
Shazi OG.
Hajulikani sana.
Hamna kama yeye.
Ni mtu, yani mtu ambaye ametulia, nampenda kama hivyo.
Labda ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia sasa hivi mume wako Shazi OG?
Kitu ambacho naweza kumwambia nampenda sana kwa sababu anapambania maisha, hapambanii tamaa sana, anapambania maisha yake. Kwa hiyo nampenda sana.
Unampenda sana.
Mungu anilindie yeye.
Kweli eh?
Yeah.
Unawaambiaje watu ambao labda wako wanamvizia vizia, si unajua tena wale
Kwa watu ambao wanamvizia, hii ni kauli inatoka moyoni jamani. Wajipange.
Kauli inatoka moyoni.
Inatoka moyoni. Wajipange, wahakikishe wanamuomba Mungu wa kweli kama ninayemwomba mimi.
Ndio.
Kwa sababu mimi naomba Mungu wa kweli anisaidie niishi na mume wangu kwa amani. Kwa hiyo akitaka kumvizia ajipange kwa sababu Mungu wangu yuko na moto sana. Yeah.
Moja kati ya kitu ambacho nilikiona ilikuwa kama ilikuwa ni juzi kati hapa niliona una posti kuwa na leo tena sijui una kaposti afu kaweka love kama na sasa nikashindwa kuelewa huyu mtu yuko kwenye ndoa, labda kuna misukosuko kati ya ndoa au labda ni aje. Unaweza kutuambia kitu gani? Maana tuliona kabisa, sio mimi mwenyewe, watu wengi walijiteta wakasema da, Nandy nini shida nini?
Yeah. Mimi napendaga sana kufeki maisha kwa sababu sitaki kumpa kila mtu aelewe situation ambayo naipitia. Wanasemaga furaha, ukiona kitu kinakupa furaha usikiweke wazi.
Ndio. Ni kweli.
Yeah. Kuna muda tu naga na posti ili kufurahisha watu, Kustua watu kidogo kwanza, kama hivyo umestuka, lakini niko sawa na enjoy maisha yangu, pochi limenona kama kawaida.
Kweli. Kwa pochi lako au pochi la mume wako?
La kwetu sote, maana pochi lake ni pochi langu.
Kweli.
Eh.
Yes, bwana, tuko kwenye sherehe ya Nandy hapa. Tunakuja kukula, kuenjoy ma story kama hivi.
Yeah.
Yaani moja kati ya mapisi ambao wako vizuri hapa kwetu Georgia kabisa, ni moja kati ya mapisi ambao wamenyooka, hawana mambo ya kupinda. Yeah, kama mnavyomuona huyo ni dadake na pisi ya brand, pisi kali. Yeye pia ni pisi ya brand. Kama mnavyowaona tu ni mapisi ambao ni wawili kwao. Ni mapisi kabisa, wamenyooka, hawana mambo mengi. Ya anakuambia kuhusiana na mume wake huyo ambaye labda unamwangalizia kwa jicho mbaya. No, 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 hataki kitu kama hicho. Kwa hiyo anahitaji uachane na hiyo mafikra yako. Yaani anapenda kuishi na mume wake vizuri. Na kama unamuomba Mungu, muombe Mungu wako usifuatane na mume wake. So unaweza kutuambia kitu gani labda wewe kama wewe Nandy kuhusiana na mume wako, unamtekea vizuri au labda ni aje upande labda wa kiuchumi na mambo mengine? Unajua nyewe wanawake sometime ukianza kufanya kazi unakuwa uko tofauti sana. Mume wako alikuwa anafanya kazi, unamchukulia yani unampa uzito kabisa, lakini wewe ukianza kufanya kazi ule uzito wake unakuwa unapungua. Yaani unakuwa unamchukulia kawaida kwa sababu nyewe wote nini mnashika mshiko. Kwa hiyo upande huo labda wewe kama wewe unamuduje yani?
Oh, naweza nikasema namshukuru Mungu kwa hili kwa sababu sijaona kashikashi toka nianze kazi sasa hivi na miezi kama mitatu, lakini naona maisha yako sawa, ijapokuwa ambao kuna watu wawili hawezi kosa kubebana kidogo, lakini nashukuru Mungu tunavuka na tunashinda kila jaribu ambalo tunakutana nalo.
Ni kweli.
Kuhusu uchumi, namtekea vizuri, anatumia nafasi yake kama mwanaume na mimi natumia nafasi yangu kama mwanamke.
Yeah.
Siwezi kumvuka wala kumdharau kisa nimepata kazi, hapana.
Maana ukija kuangalia hapa Marekani, wanawake walio wengi sana akianza kufanya kazi huwa anamchukulia mume wake labda kawaida tu, anamuona kawaida kwa sababu ashaanza kugusa pesa nini kama hivyo. Ndio maana tulitaka tujue kwanza upande wako huwa unamchukuliaje wewe kama wewe? Ni hivyo hivyo tu au labda huwa anasema ah, huyu ni mwanaume wangu kabisa, nitakiwa nimheshimu kama hivyo.
Mimi namheshimu sana na namchukulia yeye kama baba, maana yeye ndio baba yangu. Ya, namchukulia kama baba kweli, siwezi kufanya hivyo maana nimetoka naye mbali. Ya.
Yeah. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mna watoto wangapi labda?
Kwa sasa hivi tuna watoto wawili wa kiume. Ndio.
Na naona tumbo linasogea au bado? Unasemaje? Ni wawili wa kiume tu labda na tumbo nalo linakuja.
Hapana. Kwa sasa hivi bado mtoto mdogo, siwezi, hatujapangilia.
Bado mnawekea mipango.
Ehe.
Au kwa mnazaa kwa mpango. Hapo ni vizuri sana. Yes, kama mnavyoona hapa anakuambia kwa anazaa kwa mpango. Yaani anaenda kwenye nani majira au si?
Mimi na mume wangu tunatumia majira tu ya ndani na ya akili pia.
Au sio?
Yeah.
Bwana Shazi. Mke wako anakupenda sana. Yeah, anakupenda sana. Anaonesha kitu upendo, kitu love kwako. Ya niseme tu hii kitu kikipata mwanangu, shusha comment yako hapo. Maana najua utaiona hii kitu na pia mke wako atakuwa mtakuwa mnajibizana hapa kwenye hii content hii. Yes, bana niite Alpha OG, Alpha Manyama. Niko hapa na Nandy kama mnavyomuona hapa. Tutakuja tu kusherehekea kama hivyo, kama nilivyotanguliza kusema kama hivyo. Labda unaweza ukaniambia kwenye familia yako wewe kama wewe una wadogo wangapi ambao wanakufuata chini yako?
Oh. Wa chini yangu ni kama watatu. Kuna mmoja anaitwa Gayar.
Gayar.
Yes. Kutoka wewe afu ndo kuna Pisi. Kutoka Pisi kuna mwingine ndio tu wa mwisho anaitwa J.
J. Yes. Katika hao wadogo zako wewe wa wapi ambao huwa unasema huyu hapa ninaendana naye tuko vizuri kabisa? Unajua kwenye familia unaweza ukawa una watu lakini kuna watu wengine ambao wanasema ah, hao hapa tuko vizuri. Kila kitu mna share yani kama hivyo. Mawazo na mambo mengine.
Oh, udugu wangu mimi ni Pisi. Ya ndo mdogo wangu, mshikaji wangu sana. Cha kwangu ni cha kwake, cha kwake cha kwangu. Yeah.
Kitu gani labda wewe kama unaweza kumwambia Huyo mshikaji wako Pisi?
Pisi nampenda sana mdogo wangu. Mungu amtunze. Vichocho vibaya vyote vimuone kwa mbali na Mungu amlinde sana. Nampenda.
Huyo Pisi labda naye ni wa kike pia, si ndio hivyo?
Ndio.
Labda unaweza una kitu gani cha kutuambia kwa huyo Pisi? Maana kuna majamaa hapa sasa hivi wanamtafuta Pisi hapa. Wanatafuta, wanaulizia Pisi ni nani? Au tayari familia ishajua kama ana mtu wake ni yeye?
Hapana, kwa sababu yeye ni bado mwanafunzi. Na mtu akishakuwa maarufu watu wengi wanamjudge.
Yani kweli.
Ya, hata kama umaarufu wake ni mdogo lakini ana brand zake.
Ah, ana brand. Ya, ana brand.
Ya. Ana mtu bado mwanafunzi. Mungu amjalie kama atamaliza masomo yake apate mwanaume amuoe kama mimi nilivyoolewa.
Kweli kabisa. Yes, bana, Peace ya Brandi, huyu ni dada yako anakuja mbele zako anakuambia kitu ambacho amekiona. Maana yeye pia ni mtu ambaye ashapitia hizo changamoto. Kwa Mungu akujalie na masomo yako, umalize masomo vizuri, upate mtu ambaye atakuchukua. Yes, labda ni kitu gani ambacho unaweza kuambia mashabiki zako ambao wanakutazama kwa sasa hivi? Wewe kama Nandy.
Mashabiki zangu nawapenda sana. Mzidi kuniombea maisha mazuri ndani ya ndoa yangu, kwa sababu bado nina imani ya kuishi hapa, bado nina imani ya kuishi na mume wangu na watoto wangu. Kwa hiyo mzidi kutuombea, mzidi kuniombea, maana maisha hapa ni magumu sana, na msikate tamaa ambao mpo nyumbani ambao hamjaolewa, msikate tamaa, muombe Mungu na mjifunze kuweka siri vitu ambavyo vinawapa furaha. Hiyo ndio kauli yangu ya mwisho.
Mimi hapo mpaka hapo sijamaliza. Maana kuna kauli ambayo umeambia mashabiki zako hapo, ni kauli kidogo ambayo inafunza na inajenga sana.
Ndiyo.
Kama unavyosema kuweka siri kwa vitu ambavyo vinawapa furaha. Ya, labda ni kipengele gani au ni kipindi gani ambacho wewe ushawahi kupitia mpaka ukawaambia, unaambia watu hivyo waweke siri? Maana mtu hawezi kuambia watu kitu alafu ukose kupitia vitu kama hivyo vipengele, tunajua tena. Yeah.
Ya kutia siri kama vile una mtu wako au una kitu chako ambacho unahisi kinakupa furaha. Kama mimi, hata tu niseme wazi, ya kuna mtu rafiki yangu nilikuwa namwambia kila kitu ambacho kinanihusu mimi.
Ni kweli.
Yaani kuanza kunihusu mimi, maisha yangu, mahusiano yangu, kila kitu nilikuwa na share naye.
Yeah.
Lakini kumbe sikuwa nafanya vizuri kwa sababu alinigeuka upande wa pili.
Oh.
Furaha yangu alichukua, kwa hiyo nikabaki hivi, lakini namshukuru Mungu, maombi yangu yalinisaidia na furaha yangu nikairudisha. Ya kama hivyo.
Kwa hiyo ndo kitu ambacho unaweza kuambia watu au mashabiki zako au wadada wenzako ambao labda bado hawajaolewa au ambao washaolewa.
Hiyo ni kauli kabisa. Ndio.
Bana, kama mnavyosikia Nandy anatoa mashauri mazito sana. Maana unaweza ukamwamini mtu ambaye labda unaweza ukampatia kitu chako, kumbe huyo mtu bali ya kukitunza kitu chako anaenda kukitoa kwa watu wengine. Hivyo huu ni ulimwengu ambao ni fumbo, unaitwa fumbo, ulimwengu ni fumbo.
Ndiyo.
Huwezi ukamjua mbaya wako ni nani. Unaona? Leo utanisema mimi, kesho utasemwa wewe. Kwa hiyo wanakuambia siku zote dunia duara.
Duara.
Hivyo hatuelewi tunaenda wapi na tunaishia wapi. Hivyo kama mnavyosikia anasema kaeni makini sana na kuambia watu vitu ambavyo havifai. Yes, eba tupo pamoja, tunakwenda kumaliza kipindi chetu kama hivi. Pamoja sana yani.